Amos kama Amos. Bana, leo nitaanza kupiga story na mwanadada au bana ambaye yuko ndani ya nyumba video vixen, ambaye anafanya video mbalimbali, anang'arisha kwenye hizo video na vitu kama hivyo kama kaa. Ngoja atajitambulisha anaitwa nani hapo mpango mzima. Mambo vipi?
Mambo poa sana tu.
Uko bie? Bora kama hujachangamka hivi. Vipi?
Hamna bana, safi tu.
Inakuwaje? Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Maira.
Maira. Maira, kuingia kwako kwenye sanaa au kuingia kwako kwenye game, kuingia kwako kuzinogesha video za wasanii wa Bongo Flava ilikuwaje kuwaje mpaka ukajikuta huko huko?
Ni kitu ambacho nilikuwa napenda tangia nasoma. Kwa hiyo yani kipindi niko shule nilikuwa natamani sana kuwa vixen. Baada ya hapo nilipomaliza shule sasa kuna mtu akanifuata akaniambia, unajua una mwili mzuri sana kuwa video vixen.
Aliona mwili, aliona nini?
Yaani muonekano vile alivyoniona nini, akaniambia unapendeza sana kuwa vixen. Kuna nyimbo, kuna mtu anashoot kwao, nilikuwa napenda uwe kama vixen. Nikasema nitaweza kweli? Akaniambia unaweza. Nikasema basi sawa, haina shida. Nakumbuka nyimbo yangu ya kwanza nilishuti 2019.
Ndio.
Yeah. Ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza, lakini haikuhit sana. Baada ya hapo nikaa nimeacha hicho kitu.
Kwa nini uliacha?
Mambo tu yalikuwa mengi, unajua tena. Kwa afu wazazi walikuwa hawataki kusikia hayo mambo. Kwa nikasema isiwe kesi.
Wazazi hawakubahatika kuiona hiyo video ya kwanza ambayo umeshoot?
Hapana, hawakubahatika kwa sababu mimi yani kwetu kuna dini sana. Kwa yani vile mambo ya kuvaa hivi yani hawapendi kabisa.
Hivi ukiwa video vixen au sio bana, uwezo ukavaa nguo ambazo ni ndefu au sio bana, kama sketi ndefu au gauni refu, lazima uvae nguo fupi?
Inategemea kwa sababu kuna video zingine za klabu, huwezi ukaenda klabu umevaa sketi refu mpaka chini, umejifunga mtandio, no. Yani kwamba inategemea na mazingira ambayo hiyo nyimbo mnaenda kushutia.
Okay.
Kwa sababu video zingine mnaweza mkawa mnaenda beach.
Ndio.
Sasa beach huwezi ukaenda na sketi ndefu kwa sababu unapoteza uhalisia wa ile nyimbo. Kwa hiyo inabidi kama ni beach inabidi uvae nguo za beach, kama ni nyumbani utavaa dera, yani hivyo inaendana na mazingira.
Sawa. Ni changamoto gani ambayo ushaikutana nayo ikakukatisha tamaa kabisa ukasema mimi kwenye hii game naachana nayo, na waachie watu wengine waendelee, mimi
Changamoto ni nyingi sana, especially kwa sisi wanawake, kwa sababu unaweza ukaenda kushoot video unakuta director anakutaka.
We.
Yeah. At the end of the day kwamba unakuja unamkatalia, unamwambia no, hicho kitu siwezi. Anakuambia basi tuishie hapo. Unaona? Yaani unaona da. Yaani pale inakuwa ni changamoto kubwa sana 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 kwa sababu unaona
Sasa nataka nijue uamuzi unakuwa wapi? Director akishasema kwamba ndio anataka mambo yake au vipi bwana? Uamuzi upande wako unakuwa wapi? Kuendelea au kuacha?
ndio hivyo sasa unaona unasema sasa kama yani hii ni nyimbo moja director hivi. Maana ina maana nitaenda nitakutana na madirector yani ni wengi, na maana sasa kila mtu atakayekuwa ananitaka nitakuwa namkubalia. Hapana. Kwa unaona no. Hichi kitu siwezi. Akikwambia no, unaambia basi sawa, sio riski. Kama ni riski yangu itabaki kuwa yangu tu, na kama sio yangu basi. Kwa pale unaona kuna changamoto ni nyingi sana. Sasa hii ndio kwanza video ya kwanza tu, yani unakutana na changamoto hii. Huko mbele nikifika kaona basi bana, kama ipo ipo tu, kwa unaachana nayo.
Kwa hiyo director waifaa kama tunataka tukubrandi bwana au vipi bwana? Kwa hiyo lazima waache mambo yao. Hebu wachane madirector wenye tabia kama hizo.
Ya, ninachotaka tu kuambia kwamba unakuta mtu tu anapenda kufanya vixen sio kama ndo ana shida. Yaani unakuta kwamba yani madirector wengi au mtu kwamba anachukulia kile kitu ambacho unafanya anakuona kwamba una shida nacho sana. Lakini sio kweli. Yaani kuna mwingine anafanya tu kwa vile ni kitu ambacho anakipenda, sio kama ndo kitu ambacho asipofanya hatoishi. Hapana. Yaani naona kwamba watu wengi wanatumia ule udhaifu kwamba huyu hata kama nikimwambia kwamba nakutaka, akinikatalia maisha yake hataenda. Hapana. Yaani kwamba hicho kitu asichukulie kama udhaifu, na kila mtu yani ana haki zake kwamba ni kitu ambacho nakipenda nafanya, kwa muache afanye. Yaani hiyo tabia unaofanya sio nzuri, na sio tu madirector, hata wasanii hao kwamba unakuta anaona
Kwa kuwa wasanii tunao hapa, hebu wachane kwanza mambo yao. Tuna Mr Finest hapa, tuna Vando, hebu wachane tabia zao ambazo wewe labda uzipendi.
tabia ambazo sizipendi, yani kwamba hivyo
Manake umemkazia macho Finest, inaonekana anazo nini? Twenzetu.
tabia ambayo siipendi kwamba yani Kwanza mtu akija kushoot kwenye video yako kakuheshimu sana tena sana, na sio kwamba hana kitu cha kufanya, anacho, lakini vile ambavyo umemfuata ukamuomba, naomba tushoot video, sio kwamba eti ndio vile kwamba yeye hana mishemishe, lakini yani anazo, lakini mtu anakuheshimu, anakuja anashoot video yako vizuri, basi muheshimu. Yani kwamba msichukulie huo udhaifu kwamba kaja kushuti basi nini nakupenda nini nini, na mtu akikukataa.
Kaka Gabi. Sorry, hii mada inihusu lakini ngoja niingie kidogo. Kwani mtu akikupenda anakuvunjia heshima?
Sasa tunapendanaje kwenye kazi bana?
Sasa si ndio makutano yetu?
Mnatumia bakora kwamba kwa sababu ngoma yangu kali nini naona kukaa kwenye ngoma yangu basi tutulie humu.
Tumekutana sasa.
Sasa si after kazi.
Sasa after utamuona wapi sasa? Appointment kwani pale tunamwambia unaweza ukachukua namba ya simu ukafanya hivi.
Kwa hizi ni taratibu zako.
Sio taratibu zangu, lakini napenda kutetea wale ambao unajua mahusiano mengine yanatokea kwenye shughuli. Mimi kuna ndoa nyingi za washikaji wameoana, wengine wamekutana mgodini, wengine wamekutana field huko, sijui kwenye project fulani. Kwa hiyo Mungu anapowakutanisha labda ana kitu chake ambacho anataka neema fulani inakuja. Kwa hiyo mimi nimemuona, nimempenda. Moyo unajua moyo unapenda. Sasa nitasema amekuja kazini labda nataka nioe. Umeona? Kwa hiyo mapenzi ni popote. Sema sasa yeye anatakiwa awe free kukubali au kukataa. Lakini
Wewe kamata mtoto kwenye ngoma yako, ni ngoma nini unaenda kushuti, umewalika video vixen ukapata mtoto nini hapo hapo?
sasa mimi unajua sikuti vixen kwenye location. Mimi naanza communication na director ananiletea picha za vixen. Before tunafanya communication, tunakutana, tunapangilia nguo atavaaje, ni kwenye session hiyo, ile location inakuwaje.
Tatizo linaanziaga hapo sasa kwenye kupangilia nguo na nini au vipi?
Sasa hapo kuna mawili. Moyo hauwezi ukapenda kila mtu bwana.
Ndio.
Hiyo tuongee. Kwenye mavixen 250 ukipenda mmoja na ukaeleza hisia zako sio kitu kibaya, kwa sababu mwanaume ni open ground ambayo inatamani. Kwa hiyo mwanamke ndo ana limit. Ana control hisia za mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ile penda penda nini, mimi na sio wanawake wasitishike na zile hizi approachment za wanaume. Mwanaume hata wewe ukiangalia wanyama mbwa anataka pande huku apande huku, lakini ule msimamo mwanamke ndo unamweka sehemu salama. Na asilaumu madirector wala watu gani.
Sawa.
Kwenye kila kazi kuna changamoto. Changamoto za kazi hiyo kupitia mafanikio au kuelekea kwenye mafanikio ni vitu kama hivyo.
Lakini watu wengi wanasema kwamba wasanii wanapowataka ma video vixen au video queen au sio bana, mara nyingi huwaga wanajivutia kwao, maana kwamba wakiwa karibu na wao hata malipo yanakuwa hakuna.
Yeah.
Huoni kwamba ndio njia ambayo mnatumia kama bakora ili kuwachapia, ili kuonyesha kwamba kama uko naye hivi kwenye mahusiano lakini unakimbia malipo ambayo yatakuwa alipwe huyo dada ambaye anang'arisha kwenye video yako?
Sidhani kwa sababu nani kubageni price ya kufanya. Mimi huwa nafanyaga na video vixen before sijaonana naye. Kama huyu naweza nikamtumia hapa, nafanya naye kwenye simu au kupitia meneja wake, na nashauri wengi wawe na mameneja. Unajua hii direct to the someone direct inaleta hizo mambo, lakini kama ana mtu ana control business yake, mwanaume hivi mtu ambaye amemwamini anamkabidhi na muhitaji, nampigia simu meneja, sidhani kama hizo mapenzi mengi zitakuwa mbele sana kwenye kazi.
Sawa. Vando, unachangia nini katika hilo?
Mimi ninavyoona sometimes mtu sio kwamba utampenda kila mtu kwenye eti mumeona utakushoot nao umempenda hapo hapo, sio kweli. Inategemea na mtu ukimpenda lazima umwambie, na sio lazima akubali. Inategemea na nani yake.
Wewe unapoona kwa video vixen ambao wanafanya kwenye video mbalimbali, malipo wanayolipwa yanaendana na kazi ambayo wanaifanya?
Kwanza inatokana na maelewano. Sometimes ukiangalia asilimia kubwa sio stahiki yake wanaopewa.
Kwa nini wasanii wanafanya hivyo?
Kwanza ukiangalia wadada pale wenyewe wanakuwa na tamaa kwanza ya kuonekana, afikirie hela. Alafu baadaye akiona ngoma imeenda mbele, imeenda juu, ndo anaanza kulalamika au kanipa hela ndogo. Wakati mwanzo pale akuangalia hela, aitakuwa maarufu.
Kwa hiyo mara ya kwanza wadada wanataka kuonekana kwenye hiyo ngoma. Ngoma ikija kuhit ndio wanaanza bwana, oh mimi nataka kunipa hela yangu, amenidhulumu na vitu kama.
Kuonekana.
Hebu dada tuambie kuhusiana na hilo, limekaaje?
Kuhusu hilo ni kweli.
Yani anachosema ni kweli kwamba yani siku ya kwanza mtu akikufuata akikwambia kwamba nataka uwe vixen kwenye nyimbo yangu, yani hapo kuna mawili. Anaweza kukwambia nakulipa kiasi fulani, au akwambia mimi ndo naanza tubebane. Utasema sawa, kwa sababu wewe mwenyewe kwamba unataka kuwa maarufu na unajua kwamba nikifanya vixen nyimbo hii moja itaniletea nyimbo nyingine, yani au itaniletea vitu vingine. Kwa hiyo kwenye mwanzo huaga yani mtu tu yani unakuta anafanya, mwingine anajitolea tu basi nitafanya, haina shida, mwingine ndo kama hivyo anakulipa. Sasa tatizo linakuja pale kwamba nyimbo ushashuti, hela uliopewa ndogo, alafu nyimbo imekuja kuwa kubwa, yule msanii sasa yani kashatambulika tayari, afu unajikuta ya afu wewe sasa unajikuta yani ulipokuwa unataka kwenda bado hujafika, alafu mwenzako kashafika.
Anavimba.
Sasa pale unaanza ile yenyewe kanipa ndogo, sijui ni nini, lakini kwamba
Siku hizi hata simu hapokei.
yani ni makubaliano, kwa sababu mimi ninachojua kwamba msanii hawezi akashuti nyimbo bila director wake kwamba kuongea na wale mavixen bana, kuna kiasi fulani fulani, kama unaweza utafanya, kama uwezi basi. Kwa hiyo yani ni mara nyingi kwamba mavixen ukiona wanafanya ile kazi ujue basi washakubaliana. Sema ndio inakuja hapo sasa, msanii kashakuwa mkubwa, alafu sasa ukiangalia wewe hujafika ulipotaka, pesa umepewa ndogo, ndio ile inaanza da, yani walinilipa hela ndogo nini hivyo yani.
Sawa. Wewe tutapiga story baadaye. Haina noma. Bana, bado tunaendelea kusikiza Plus 255 Global Radio. Hapa ni Sinza Mori, Dar es Salaam, Tanzania, na tuko na wasanii kibao hapa ndani, tunapiga mastori mengi sana leo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa under control kama ilivyo ada. Vando kama Vando, niambie mwanangu, sosi ya kuingia kwenye mziki ilikuwa ni nini?
Sure brother. Yaani cha kwanza ujue muziki ni kipaji bro. Yaani kipaji, yani muziki nilikuwa naupenda toka niko mdogo sana. Sema nisingeweza kuimba. Nilivyoingia shule pale kidogo nikaona nakubalika, nikaona niingie kwenye muziki. Hapo bahati nzuri nikawa na nyota moja kali sana pale. Yaani kipanda mimi tu watoto na
Ulikuwa ukipanda unafanya nini? Hebu tukusikia hapa akapela hata moja. Karibu.
kipindi kile nilikuwa naimbaga copy za wasanii wengi
Hebu twende kopi moja ambayo ulikuwa unaiimba kipindi kile au unataka kuimba leo.
sana. Zipo nyingi sana.
Moja kati ya hizo nyingi.
Kuna nyimbo moja kwa Diamond Platnumz ilikuwa inaitwaga Moyo Wangu ile, nilikuwa naimba sana ile.
Twenzetu.
Upendo wangu simanzi, kwangu kupenda maradhi. Swini, shasahau sahau kidogo lakini nilikuwa naimba sana nyimbo sana hiyo.
Unaonekana umepanic mzee au vipi? Sawa, sawa, sawa. Bwana, mambo vipi bro?
Kama kawaida brother, vipi harakati?
Mzuka.
Fresh.
Hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi kwa jina kamili naitwa Yunus Rashid Karino, ila jina la usanii natumia YR.
Why?
YR.
Kwa nini Waigara?
Ni kifupisho cha jina Y Yunus R Rashid.
Okay.
Yeah.
Ugumu gani unaopata kwenye mziki?
Ugumu upo brother. Isitoshe kutokana na hali ngumu ya maisha na sisi wengine ni underground. So changamoto nyingi.
Wewe ni underground.
Yeah.
Kwa nini unajiita underground?
Sababu bado sijajulikana.
Sasa unakuja tu.
Ya nakuja ila bado sijafikia huko kwa kuelekea mbali.
Wewe star sasa hivi bwana.
Star sasa hivi wapi bado?
Mpaka umeitwa hapa Global Radio ndugu yangu, unasema bado hujajiamini tu.
Najiamini ila sijafikia pale ambapo napahitaji.
Ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu inaitwa Msore.
Kwa nini I'm sorry?
Yeah, ni ngoma ambayo inazungumzia mapenzi lakini kwenye upande wa kuumizwa.
Wewe ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi?
Yeah, nishawahi kuumizwa.
Ilikuwaje hiyo?
Ilikuwa ni msichana unampenda, unamfanyia kila kitu ambacho anahitaji, unamtimizia haja zake kwa wakati, kila anachokihitaji unamtimizia, lakini bado anakuwa ni masuala ya samani.
Ikawaje mwisho wa siku?
Mwisho wa siku kila mtu akachukua msingi zake na maisha yanaendelea.
Ina faida gani kila mtu achukue na time yake na maisha yakaendelea, na ina time gani kama ina ubora gani kwamba yani hasara gani ambazo ulizipata baada ya yeye kuondoka, kama ingekuwa ni swala la kusuluhisha tu na kumuelekeza kwamba maisha yatakuwa hivi na tuishi pamoja?
Kuna faida za kuondokana na mtu ambaye hana faida kwako. Sababu mtu unapofanya kitu fulani unategemea kuwa kipokeleo kwa upande fulani mzuri, lakini haikuwa hivyo. Yeah.
Na kuna hasara ambazo nazipata baada ya kuondoka kwa mtu huyo.
Mimi nataka nijue hizo hasara ambazo unazipata baada ya kuondoka huyo mtu, au vipi?
Yeah, hasara ni nyingi. Moja, kutokana na vile ambavyo ulimzoea na unabaki peke yako, mazingira yanakuwa sio mazuri kwako, mawazo muda wote. Yeah. Lakini hali hiyo huwa inaondoka baada ya muda fulani kuwa busy na mambo yako na kumtoa kwenye akili zako kwa kuwa busy na mambo mengine. Yeah.
Sawa. Ngoma lako inaitwa I'm Sorry, au sio?
Yeah.
Lakini umeifanya kwenye studio gani?
Studio niliyoifanyia inaitwa Ringtone Records, ipo Kipawa.
Producer ni nani?
Producer anaitwa P Designer.
Anaitwa?
P Designer.
Sawa. Tunakwenda kuicheza hii ngoma au vipi bana? Kama kawa kama dawa. Bana DSM Flavor kama kawa kama dawa, tukirudi tunakuja na Mr Finest kama kawa kama dawa na Vando hapa kawa. Lakini sasa hivi unasikiza ngoma ya I'm Sorry ya mchaji wetu anaitwa
YR.
Be designer baby.
YR. I'm sorry, yale mengi niliyoyafanya, malipo yake umekimbia. Ningefanya nini kwako uone thamani yangu? Usiku kucha na haso, tusiteseke maishani. Ningefanya nini kwako uone thamani yangu? Usiku kucha na haso, tusiteseke maishani. I'm sorry kama nilikuumiza, I'm sorry.
Bana, ngoma inaitwa I'm Sorry ya Kwete. Hapa umesikiza kwa mara ya kwanza mjengoni mpo Afrika, na utaendelea kuisikia na kuisikia hapa DSM Flavor kama ilivyo ada, na inakuwa mizuka kama kawa au vibana. Nikukumbushe kwamba ni mwanamuziki kutoka Keko na leo ndio ameitambulisha ngoma yake kwa mara ya kwanza mjengoni +255 Global Radio Sinza Mori.
Yani kama vitani, ukipambana ndo ushindi.
Yes sir.
Sijui kwa nini nilitekwa na penzi lake, nilimweka akilini, sisemi chochote kwake.
Okay, neno lako la kumalizia hapo, waambie watu wanaipataje ngoma kwenye mitandao na wanakupataje wewe kwenye mitandao. Karibu.
Mimi kama mimi kwenye social media natumia Facebook, natumia YR Karino. Instagram natumia YR 2001 TZ. Pia WhatsApp, ipo namba ya WhatsApp ambayo naitumia ni 0679 73 75 42.
Sawa. Bado tunapiga story, utatulia hapo hapo, tunaendelea kupiga mastori mengine kama kawa. Au bana?
Yes.
Ni time nzuri sasa ya kupiga story na Mr Finest, Mr Finenga. Au sema na tujue nini kinachoendelea. Finest kama Finest, umekuwa wa moto sana mzee, au vipi bana?
Sana mzee, se hivyo hivyo.
Naona back to back ngoma. Au vipi?
Mapambano mzee.
Hivi mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Ya, unajua mimi na ngoma ambazo zina video, unajua napenda kufanya video na nikitoa ngoma ina video. Kwa hiyo na ngoma za video kama 10 hivi.
Ngoma 10.
Video kali.
Kwa nini hatuishi hivyo mjini?
Ndo tunaingia mjini hivyo vizuri na watazijua hizo zote. Unajua
Back to back video.
Diana inaleta mjini sasa.
Ngoma video, ngoma.
Diana ndo imeleta nauli ya mjini sasa.
Au vipi?
Yeah.
Diana limezungumziwa nini humo ndani?
Diana ni mahusiano lakini ni benga moja la Mnyamwezi mmoja ambaye ni mshamba lakini amemzimia mtoto, au sio? Sasa mtoto unajua ile distance, Mnyamwezi anakaa mbali na mtoto anakaa mbali, lakini kipato kinamfanya Mnyamwezi amuelezee demu hata kama anakaa wapi, hata kwa mguu, hata kwa hasira za Mzakanuni. Unazijua hasira za Mzakanuni? Yaani hata kwa mguu. Wake Mzakanuni yule star wa Kihindi akiona hasira anatembea hapa hata na Lindi au Mtwara, yes, au hata Mwanza, yes. Kwa hiyo ni Mnyamwezi ambaye amempenda mtoto, anaelezea hisia zake.
Haina no.
Yeah.
Sasa nataka nifahamu kitu kimoja Finest kama Finest.
Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Hizi ngoma huwa unaandika mwenyewe au kuna mtu ambaye anakuandikia?
Se kipawa cha kuandika pia nacho kikubwa sana.
Tari na nusu.
Hawajuagi tu watu kama mimi na uwezo wa kuandika na wakanifuata nikawaandikia ngoma. Na uwezo mkubwa wa kuandika ngoma aina yoyote. Yeah.
Sawa. Hapana, hapo ulipoketi bana Mr Finest nimekuwekea kitabu. Hicho kitabu unatakiwa unyanyuke, unyakinyanyue, alafu chini ulikutana na surprise hapo.
Yeah.
Utaniambia umekutana na nini, alafu nitakwambia cha kufanya. Karibu.
Nimekutana na hiki kitu.
Umekutana na nini hiyo?
Hii ni mfano wa kadi au ni kadi.
Okay.
Yeah.
Sasa hiyo kadi inakupa uwezo wewe Mr Finest, au sio bana, leo kwenye DSM Flavor kuwa referee wa mchezo wa Bongo Flava.
Yeah.
Na kazi yako ni moja tu, kutoa adhabu kwa mwanamuziki au mwanamuziki ambaye unaona kama analegalega na kama yupo kwenye game labda kabahatisha, na kama hajabahatisha basi upepo wa promotion unambeba na vitu kama hivyo, mweke nje hapo namba yake ukacheza wewe.
Yeah.
Unadhani hiyo namba utakwenda kuicheza na utatendea haki? Na wakati huo unamuonyesha kadi nyekundu ili aende nje na ukacheze hiyo namba. Karibu
Yeah, mimi kadi yangu kwa haraka sana naitoa, nampa Rich Mavoko. Yeah, Rich Mavoko leo nataka awe nje ya mchezo wa game kabisa. Ni chance ambayo anaichezea, naona huku mwishoni alianza vizuri, ana ngoma kali, lakini kitendo cha yeye kuiba ngoma yangu, kuitafsiri ngoma yangu na kufanya ngoma yake kuanzia maudhui, jina la nyimbo mpaka video, ile maudhui ya video, anamtoa nje ya mchezo kabisa.
Rich Mavoko, Richard huyu, kadi nyekundu kwake.
Ya, yeah, kabisa.
Sababu unasema kafanya nini?
Yeah. Kakopi ngoma yangu wa moto ya Mr Finest wa moto, nimefanya video audio 2019 2020, zamani sana. Yeye ana ngoma mpya inaitwa Moto, ameitoa juzi tu. Ya ukiangalia maudhui ya video ni video yangu, ukiangalia chorus ya moto yake ni yangu, jina kutofautisha kidogo mzee kibongo bongo inakuwa sio sana.
Kila kitu. Kwa hiyo amechezea moto mwekundu.
Ya akachezea moto mwekundu mapema sana, aondoke achie game. Ya hii ya.
Sasa kipindi ambacho Rich Mavoko atakaa benchi kwenye mziki kwa sababu tu ya, kwa mujibu ulivyosema wewe kwamba amekopi ngoma yako ya moto ambayo ndio ngoma yake mpya ya Mr Rich Mavoko, au sio bana?
Ya. Ya. Ya.
Unataka akafanye shughuli gani wakati wewe namba yake unaenda kucheza wewe?
Yeye ana shughuli nyingi bwana. Unajua familia yake ni waigizaji eh? Unamkuta yule nani Doki, yule mwingine yule nani yule anaitwa?
Doki.
Tini.
Eh? Tini White, kaka mtu mdogo mtu, wote ni wasanii wa kuigiza. Kwa hiyo naye aende kule pia wakampige backup kidogo, lakini kwenye game kwa sababu na ngoma nyingi kali naandika kama hii Diana leo natambua ngoma kali, na ataiba ngoma ngapi sasa? Na ina maana na hii ataiba sasa. Sasa it's not fair.
No.
Kwa sababu mkwaju wa leo.
Sawa. Unasema ngoma Rich Mavoko ameiiba.
Yeah. Yeah.
Ushawahi kumpigia simu au kukutana naye na kumwambia kwamba hii ngoma yako au sio bana, mbona umeiga kwenye ngoma yangu? Ushawahi kukaa naye ukazungumza naye?
Bana sijakaa naye, lakini alitakiwa kistaarabu anipigie simu aniambie Finest ngoma yako ya moto ni kali sana. Alafu kwenye familia yao ya nini ile au pilipili kuna mwana ambaye nafahamiana naye na anakuja studio kwangu pale Blood Key.
Na analijua hilo goma.
Tena analipenda sana. Ina maana hata yeye kwenye mawazo alichangia nice. Kwa sababu ni ngoma ambayo yeye anaijua. Yeah.
Hatari na nusu.
Yeah, kwa hiyo it's not fair.
Hilo goma linaimbwaje? Hebu tupigie akapela kidogo goma lako la ya moto.
Katoto fulani kamoto moto nakapaga pipi toto kamata dimba kama fei toto katoto kamoto kwenye baridi nipe joto kiuno kama fifi moto na mimi nawekaga kiparangoto katoto kamoto hey, kamoto kwa baridi staki koti na pendo navoshitua kijoti kamoto huyu mtoto wa moto wa moto huyu mtoto wa moto wa moto.
Yeah. Hilo chorus ndio lipo hivyo. Naona kabisa kwa Rich Mavoko nao limepita kama hivyo, unajua
Ya. Kapita hivyo hivyo yani, kapita hivyo hivyo yani.
Amos, umeona hiyo? Sawa, sitaishi nayo kwamba kawa Richard Mavoko anatuhumiwa kuiba ngoma ya mwanamuziki Finest.
Ya. Yes.
Ndipo naye hapa ndio anazidi kutuambia kwamba kana moja au nyingine, au si bana?
Sahi kabisa, sahi kabisa, sahi kabisa. Ya.
Sasa tutajua cha kufanya.
Ya.
Na red card imekwenda kwake pia, au sio?
Kabisa, kabisa mazima yani.
Vando, kadi nyekundu imekwenda kwa Rich Mavoko.
Naam bro.
Unadhani jamaa ana usahihi wa kumpa kadi nyekundu Rich Mavoko kwa tuhuma za Rich Mavoko kumuibia ngoma yake?
Kwa upande wake upo sahihi sana kwa sababu ukiangalia Rich ni star mkubwa toka zamani yani. Alafu leo inakupa nyimbo msanii ambaye hata bado hajafika level zake. Ana style bro.
Wewe kusikia ngoma Mr Finest ya moto?
Sijasikia bado. Sijaipata bado.
Hujasikia hata leo hapa?
Sijasikia.
Ngoma ambayo tumeanza nayo siku ya leo.
Ile nimesikia. Au zimefanana kweli kabisa hizi. Zimefanana, zimefanana. Zimefanana.
Sasa ile ngoma kwa mujibu wa Mr Finest anasema umeitoa mwaka gani?
2019 2020.
Sasa Richard Mavoko kaja kutoa mwaka 2020 mwishoni mwishoni hapo Mwezi wa 12, au sio bana?
Mwisho mwezi wa 12.
Kuna uwiano wa chorus nini, nimeona kama zinafanana kabisa, au sio bana?
Kabisa. Kabisa.
Chochote cha kufanya kwa ajili ya, lakini vizuri kama mtakutana na mkazungumza kwa nini imetokea hivi nini, mkajua tatizo limeanzia wapi. Inawezekana mshikaji wako ambaye umemuita nani yule mshikaji ambaye
Blood Key. Unajua kitu kizuri ukikipenda unapanda hewani. Communication ndio jambo la msingi, kwamba Finest nataka niboreshe hii ngoma, naona kama hujaitendea haki au umeitendea haki, mimi nataka nifanye kwa aina yangu. Kwa hiyo ilibidi anicheki, sababu namba za simu mimi Blood Key anazo, washikaji wengi wanazo, Mavoko naye tushakutana sehemu nyingi, lakini vile labda anaweza kusema hana namba yangu, lakini alitakiwa niguse pale, mwanangu nafanya kingine kupitia hiki ambacho wewe, hii idea ambayo umeiform mimi naifanya kwa nia nyingine salama hivi hivi. Communication ndio jambo la msingi, lakini hilo jambo halijafanyika.
Sawa. Sawa, tuizungumzie Diana ambayo imetoka ina siku mbili tangia itoka, na nimeona inapokelewa vizuri sana kwenye mitandao.
Yeah.
Au sema na kama nimeona washikaji wakiposti nini, au sema na kuhakikisha kwamba jiwe linaenda mjini.
Kabisa. Kabisa.
Au sema Diana kama Diana unaiona wapi wewe?
Yeah. Diana kwa 2020 2021 sioni nyimbo ya kufananisha naye kabisa.
Okay.
Yeah, yani na uhakika wa kuongea hivyo.
Kuna full package ndani yake.
Ya, ina kitu kikubwa sana ambacho mimi mwenyewe nimekiandaa kwa muda mrefu. Ni ngoma ambayo imepita kwa maproducer zaidi ya 7.
Gharama ya video ilikuwa ni shilingi ngapi?
Gharama ya video imeenda kama, si udanganyi kwa sababu nilisafiri, nimeenda Komoro kidogo kwenye kisiwa, nilikodisha hoteli na mambo mengine. Imeenda kama kwenye 7-5 hivi niliona.
Tayari.
Ya.
Kwa hiyo umejipanga mwanangu.
Ya.
Ukiachana na muziki unafanya shughuli gani ambazo zinasababisha uwekeze kiasi hicho, kwa sababu video 10 sio mchezo mzee.
Ya, business. Unajua mimi na watu wajuagi. Mimi nafanya live show kwenye mahoteli, kwenye ma event ya kiserikali. Mimi ni msanii ambaye nafanya show pia.
Okay?
Yeah.
Kuna kipindi ulimpaga kadi nyekundu Nay wa Mitego.
Yeah.
Ushawahi kukutana naye?
Nay wa Mitego ni mwana. Unajua mwana, si tunaanza muziki, mimi nilianza na Nay wa Mitego.
Okay?
Muziki mnene.
Na alivyojua kwamba umemnyooshea moto mwekundu
Unaona? Ya, alijua mapungufu yake na makosa yake ya kuongea lolote.
akajirekebisha.
Alinipa shout out akaniambia Finest mwanangu. Umenichana na fresh.
Hatari. Tunakwenda kuisikiza sasa ngoma yako ni Design, tukirudi tunamalizana nayo.
Yeah.
Mimi Amos nadhani nimemalizana na wewe brother. Au sema nitakuwa amezuka kama kaa. Bwana nyuma kamera mtu wangu wa nguvu anaitwa Amos, lakini pia nimefurahi kumuona DJ Big Daddy. Au sema kama kaa na wanangu ambao wako ndani ya nyumba bado tunapiga mastori, tunasikiza mikwaju yao na mipango kama kaa.
Yeah.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume. Au sema na kwenye DSM Flavor. Endelea kuenjoy kama kaa kama dawize ainaga shigidi. Over.
JKBRS ni kampuni pendwa Tanzania, inakuletea tiba asilia kutoka Tanzania. Mwenye ugonjwa sugu utatibiwa, hatuna janja janja, tupo Ubungo Plaza. Ulipo tupo, ulipo tutakufikia, ulipo tupo. Oh. Familia imekutenga, umekosa amani. Njoo JKBRS, tumaini lako litarejea, amini. Njoo JKBRS.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0744 111 115 au 0676 352 352.